Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba tuungane na wenzetu kutoka neno kutoka Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Mathayo mlango ule wa 23 mistari 12 ya mwanzo. Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Mathayo mlango ule wa 23 mistari 12 ya mwanzo. Mahali hapo pameandikwa: Kisha Yesu akawaambia makutano na wanafunzi wake akasema, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa. Basi yoyote watakayowaambia myashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende, maana wao hunena lakini hawatendi. Wao hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani mwao, wasitake wenyewe kugusa kwa kidole chao. Tena matendo yao yote huyatenda ili kutazamwa na watu, kwa kuwa hupanua hirizi zao na kuongoza matamvua yao. Hupenda viti vya mbele katika karamu na kuketi mbele katika masinagogi, na kusalimiwa masokoni na kuitwa na watu Rabi. Bali ninyi msiitwe Rabi, maana mwalimu wenu ni mmoja, nanyi nyote ni ndugu. Wala msimwite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye mbinguni. Wala msiitwe viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja, naye ndiye Kristo. Naye aliye mkubwa wenu atakuwa mtumishi wenu. Na yoyote atakayejikweza atadhiriwa, na yeyote atakayejidhiri atakwezwa. Zaburi ya leo nitaanza ule mstari wa 3 hadi wa 5. Zaburi ya leo tumeisoma, tunasoma mstari wa 3 na ambao ni kichwa kikuu cha Jumapili ya leo, inatuelekeza hivi: niletewe nuru yako na kweli yako ziniongoze, zinifikishe kwenye mlima wako mtakatifu, hata maskani yako. Hivyo nitakwenda madhabahuni kwa Mungu, Mungu aliye furaha yangu na shangwe yangu. Nitakusifu kwa kinubi, e Mungu, Mungu wangu. Nafsi yangu, kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Umtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kukusifu, aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu. Katika mstari huu wa kwenye Mathayo ule wa 3, wakati anaeleza kwamba basi yoyote watakayowaambia myashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende, maana wao hunena lakini hawatendi. Kiswahili kingine wameandika hivi: kwa hiyo shikeni na kutenda, au kutekeleza chochote watakachoambieni, lakini msiyaige matendo yao, maana hawatekelezi yale wanayoyahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Katika habari hii tuliyoisoma, ningekuwa nasimama na kichwa kikuu cha Jumapili ya leo kinachosema niletewe nuru yako na kweli yako iniongoze. Ningekuwa nasimama na kichwa hicho, yamkini tungeweza kusema nguvu ya nuru gizani, kama tungesimama na kichwa hicho. Nimshukuru mwalimu wa kwaya ushirika huu, wakati tunaimba wimbo wa mwanzoni, nyimbo za kitabuni, bila shaka mwongoza ibada 217, tumeimba nuru ya rohoni ni Bwana Yesu, na huyu anamuomba Mungu ampe nuru iweze kumwongoza. Lakini nilipoangalia habari niliyoisoma, baadaye nikaandika uhusiano wa mawazo na maneno pamoja na matendo yako katika kufikia malengo. Uhusiano uliopo wa mawazo ulionayo, maneno unayoyatamka na matendo unayoyafanya katika hatima ya kufikia malengo yako, upo uhusiano. Na bila shaka pia tungeliweza kusema upo uhusiano wa mawazo tunayowaza na maneno tunayoyasema na matendo tunayoyatenda katika kujenga ufalme wa Mungu. Upo uhusiano. Na katika maisha upo usemi ambao watu wanasema matendo husema zaidi kuliko maneno. Ni usemi ambao watu katika maisha huwa tunasema kwamba matendo yanaongea zaidi kuliko maneno tunayoyasema. Ni ukweli, ni uongo, watumishi wa Mungu? Kwa hiyo mtu anapotenda analolitenda, anasema kwa maneno mengi zaidi kuliko akisema maneno. Na wapenda maendeleo utawasikia wakisema yeye atatenda vitendo vingi zaidi kuliko wingi wa maneno. Maneno kidogo, vitendo zaidi. Niliwahi msikia mtu mmoja akisema usipuuze lugha ya vitendo ukabaki katika lugha ya maneno. Usipuuze. Waweza muona mtu anagaagaa chini, waweza muona mtu ni mtu mzima na heshima yake, machozi yanadondoka, anasema. Na hata kama maneno hayatasikika, kama nimepigwa, kama nimeumizwa, si rahisi Mtu mzima na heshima yake, ukakuta kamasi zinadondoka, ukakuta machozi yanadondoka. Mwenye kufasiri atafasiri. Na ndio maana mida mingine watu wengine akipokea kitu alichokipokea, hata kama kitu ni kizuri, anaposhukuru, wako watu utashangaa analia. Unashangaa unalia nini basi wakati umepata kitu kizuri? Analia, lakini machozi hayo hayo. Wakati mwingine analia machozi ya furaha, machozi hayo hayo. Wakati mwingine mtu analia machozi ya huzuni, maana viko vitu vimemuumiza. Hakuna aliyempiga, hakuna aliyemwambia lia, lakini ndani anasikia kulia, anasikia kamasi nyepesi ikimtoka. Habari hii tuliyoisoma, nimemshangaa Yesu na nimebarikiwa na Yesu. Nimemshangaa Yesu na nimebarikiwa na Yesu. Kwa nini nimemshangaa na kwa nini nimebarikiwa naye? Yuko kwenye makutano na anatoa tahadhari. Amekaa na wanafunzi wake, amekaa na makutano, lakini wakati huo huo wako wanasheria, wako waandishi, wako Mafarisayo. Uko usemi ambao katika maisha tunasema, wewe mwenye kukumbuka mabaya ya mtu, Mungu akupe neema kukumbuka na mema ya mtu. Maana wako watu toka asubuhi anaweza akaorodhesha mabaya ya mtu mwanzo mwisho, jua linachomoza mpaka linazama. Lakini ni vema pamoja na mabaya aliyonayo, hebu pata neema kutambua na mazuri aliyonayo. Yesu anaongea na makutano, ameongea neno ambalo nimeshangaa. Anawaambia makutano, anawaambia wanafunzi kwamba hawa waandishi, hawa Mafarisayo, yale wanayowaambia yashikeni na kuyatenda, lakini kwa ushuhuda wa matendo yao msiige, maana wanachokisema na anachokifanya ni tofauti. Na ndio maana nimesema upo uhusiano wa mawazo unayowaza na maneno unayosema na matendo unayotenda. Nikashangaa siku moja niliposoma katika ile Zaburi ya 19 mstari wa 14, nikakutana na habari ambayo nikashangaa. Na habari hii ikanishangaza, mtunga Zaburi akiomba akisema, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako Bwana, mwamba wa wokovu wangu. Nikawa nalinganisha na Isaya ile inayozungumza ila 55:8 hadi 10 hapo katikati, mawazo yenu sio mawazo yangu na mawazo yangu sio mawazo yenu. Lakini ziko nyakati ambapo mawazo yetu yanakuwa mawazo ya Mungu, na ndio maana mwenzetu akiomba, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako Bwana, mwamba wa wokovu wangu. Kwa nini upo uhusiano wa kile unachowaza na kile unachokisema na kile unachokitenda, ili ufikie malengo yawe ya kwako, ili ufikie malengo ya kujenga ufalme wa Mungu? Naamini wewe ni shahidi. Siwezi kujua kama ni mchungaji alileta wazo ama ni mwenyekiti wa kamati ya ujenzi, ama ni mzee wa kanisa, ama ni nani, ninaamini mlikuwa na wazo. Tarehe 5 mwezi wa 11 2023 tuwe na ibada ya changizo, na ibada hii tumwalike fulani. Liko wazo, yuko mtu aliyewaza, na alipowaza akasema, na aliposema ikatendwa, na kutendwa kwenyewe ndo huku. Tunapozungumza uhusiano wa kile unachokiwaza na kile unachokisema na kile unachokitenda, lazima viwe na uwiano, iweko resho, uweko ufanano. Unachokiwaza tutakiona katika kusema kwako na katika kutenda kwako. Ninabarikiwa na mwanamke ambaye ukisoma ile Marko 5:25 mpaka 34, huyu mwanamke alipopata taabu ya magonjwa aliyonayo, gharama nyingi ametumia katika maisha. Samahani mchungaji, nitakaa hapa hapa ama nitakuwa nashuka na huku napandisha? Eti naruhusiwa na kushuka huko? Naruhusiwa. Eti jamani, naruhusiwa na kushuka na kuja huko? Huyu mwanamke ameteseka miaka 12. Ndani ya moyo wake akawaza, na ndani ya kinywa chake akasema, katika mwili wake akachukua hatua kwamba naenda kwa Yesu. Ninazungumza kwamba uko uhusiano wa unachowaza, unachosema na unachotenda. Kaa ukijua mara zote unapowaza popote uwapo ni nini utakachokisema ambacho ni matokeo ya unachokiwaza na utakachokitenda. Nina shangaa mwana mpotevu ambapo alitapanya mali ya baba yake, lakini alipowaza moyoni mwake, alipoona watumishi wengi wa babake wanakula wanasaza, akawaza moyoni mwake, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula na kusaza, lakini mimi ninateseka huku. Akawaza moyoni, akasema mdomoni, na pia akasema nitaondoka. Na akaondoka. Na matokeo ya kuondoka, alipoondoka babake akampokea kwa furaha. Na huyu mama ambaye ameteseka miaka 12 kwa ajili ya ugonjwa wa kutokwa damu, alipowaza, aliposema nitashika pindo la vazi la Yesu na taabu hii nilionayo itakoma, na akafanya hivyo, na Yesu akamwambia, binti yangu, usiwe na msiba wako tena. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ambao Yesu anawaambia lile wanalolisema lishikeni, lile wanaowaelekeza litendeni, lakini kwa ushuhuda wa maisha yao, maisha yao hayana ushuhuda mzuri. Hawa watu, moja, hupenda kuketi katika kiti cha Musa. Kwa nini kiti cha Musa? Manake anaeleza hawa watu wana sifa ya uwezo wa kufundisha na kuhukumu. Hilo ni moja. Lakini jambo la pili, hawa watu hunena lakini hawatendi. Ingekuwa wanafundisha ni amri 10. Kama amefundisha usiibe, amefundisha usiibe, Yesu anatahadharisha makutano na wanafunzi wake kwa yale wanayofundisha yashikeni na kuyatendea kazi, lakini kwa ushuhuda wa matendo yao msige. Kwa hiyo kama sheria inasema usiibe na anafundisha vilivyo usiibe, na zingatia usiibe kweli, lakini unaweza ukashangaa, huyo anazungumza usiibe, yeye anaiba. Huyo anayezungumza usizini, yeye anazini. Kwa hiyo anawaelekeza kile anachokufundisha kishikeni. Nampenda Paulo, ziko nyakati akasema nifuateni mimi, manake alilijua Analolisema, analolitenda na analoliwaza linadhihirika katika kusema. Na ndio maana uko usemi ambao tunazungumza kwamba ukifilisika kufikiri, utafilisika katika kusema, utafilisika katika kutenda. Ninazungumza watumishi wa Mungu kwamba upo uhusiano wa kile unachokiwaza na kile unachokisema na kile unachokitenda, ili ufikie malengo yako, ili ujenge ufalme wa Mungu. Kwa hiyo mara zote Mungu atupe neema. Unawaza nini? Unasema nini? Unatenda nini? Na usipofikiri namna hii kwamba unawaza nini, unasema nini, unatenda nini, itakula kwako. Lakini ukijua unachokiwaza, ukisimamia unachokiwaza ukakisema, ukasimamia unachokiwaza ukakitenda. Na ndio maana katika ile Kolosai ule mlango wa 3 mstari wa 17 imeandikwa, kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Kwa kila unalolitenda, ukitenda kwa neno, ukitenda kwa tendo, fanyeni yote. Maana yake unachokisema kimpe Mungu utukufu, unachokitenda kimpe Mungu utukufu. Na ndio maana imeandikwa, maneno yenu yakolee munyu, mkijua ni nini mpasayo kumpa jibu kila mmoja. Ukiyajua hayo kwamba kila unalolisema linampa Mungu utukufu na kila unalolitenda linampa Mungu utukufu, huwezi kutamani kusimamiwa, maana wewe mwenyewe, mimi mwenyewe nitajisimamia, maana umejua kwamba kwa neno hili na kwa tendo hili vinampa Mungu utukufu. Kwa Yesu akawatahadharisha kwamba hawa watu hunena lakini hawatendi. Lakini jambo lingine, huwatwisha watu mzigo mizito wao wasiweze kubeba. Nikashangaa kwa nini akasema hivyo. Wao wanasema fanyeni hivi lakini wao hawafanyi. Ninampenda Yesu katika ile Yohana 13 mstari wa kwanza mpaka wa 20, akasema kwa vitendo, akawanawisha wanafunzi miguuni na akawaambia, mnaelewa haya ninayowatenda? Wakasema naam. Akasema na vivyo hivyo nani kayatendeni hayo. Kwamba lile Yesu aliyokuwa anaeleza akatenda kwa matendo pamoja na nafasi kubwa alionayo, akawatawadha, akawanawisha wanafunzi wake miguuni, ambao ni moyo wa unyenyekevu. Na ndio maana katika ile Wafilipi 2:5-11 na ukianzia ile 5 imeandikwa, iweni na nia hiyo hiyo iliyokuwamo ndani ya Kristo, ambao kwanza alikuwa yu namna ya Mungu, lakini hakuona kule kuwa sawa na Mungu, bali alijinyenyekesha, naam, hata mauti ya msalaba. Na kwa unyenyekevu huo Mungu akamkirimia lile jina linalopita majina yote, ili kwa jina hilo kila ulimi ukiri ya kwamba Yesu ni Bwana, na kila goti kwake lipate kupigwa. Kwa nini? Kwamba huyu ni kila ulimi na kila goti, haijalishi ni nani, lakini hili jina la Yesu, wote tunapaswa kuliabudu jina hilo. Na ndio maana Zaburi tuliyoisoma imeandikwa, uniangazie nuru yako itakayonipeleka kwenye madhabahu yako. Ni nuru ya Yesu tu ambaye amesema, mimi ni nuru ya ulimwengu, na yeye anifuataye hataenda gizani kamwe. No, nuru inashinda giza, ili tuwe na ushuhuda mwema. Na ndio maana akaambia wanafunzi wake kwamba Ninyi ni nuru ya ulimwengu, oh, ninyi ni chumvi ya dunia. Mlandizi ili watu watufuate kwa maneno na kwa matendo. Ninyi ni nuru ya ulimwengu, ninyi ni chumvi ya ulimwengu, iangazie ulimwengu kwamba Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza. Anawaambia yale wanayosema yashikeni, yatunzeni, lakini kwa ushuhuda wa maisha yao hawana ushuhuda mwema. Oh, katika mlango huu ungeenda ile mstari wa 27 akaeleza vile walivyo wanafiki, na wewe ni shahidi kwenye makaburi yako, makaburi yana marumaru, yako makaburi yanachoka, lakini kule ndani kuna mifupa pamoja na heshima ya marumaru ya kaburi, lakini kule ndani kuna mifupa. Akawaambia hawa watu kwamba ni wanafiki, anakuchekelea namna hii, lakini uko anakuzodoa. Ndio maana anasema oh, kwa yale wanayofundisha yashikeni, maana pendo la Mungu halina unafiki ndani yao, lakini hawa watu ndani yao wanakung'ong'a, akisema na kutenda ni tofauti. Anawatahadharisha, ametambua mchango wao, wanafundisha vizuri lakini hawaishi vizuri, na ndio maana anasema kwa maneno wanayofundisha yashikeni, kwa matendo yao. Liko jambo lingine hupenda kutazamwa na watu, na leo iko sadaka hapo tutatoa. Wako watu wanatamani afanye, watu wajua amefanya, na hawa watu hupenda kusifiwa na watu na hupenda kukaa viti vya mbele. Ukimkalisha nyuma anasema umenikosea. Siku moja mtu mmoja akasema, aisee, nimekaa siti karibu na dereva. Mwingine akasema, bwana, nimekaa nyuma kabisa. Lakini mmoja akasema, si yote mtafika kwa wakati mmoja. Lakini mwingine akasema, si mimi nitatangulia kufika. Wote wako kwenye basi moja, wanalingishiana siti waliokaa. Na kama upenda kukaa kiti cha mbele, nyuma hataki, ni kama moyo wa kujikweza. Anawatahadharisha na anawatahadharisha hawa wanafunzi na makutano kwamba upenda kusifiwa na watu. Zaburi tuliyoisoma leo ni mwendelezo wa Zaburi ya 42 yenye mistari 11, na mstari wa 11 anaisihi nafsi yake kwamba nafsi yangu kwa nini kuinama? Umtumaini Bwana aliye afya ya uso wako. Na katika hii 43 mstari wa 5 anayerudia mstari wa 11, nafsi yangu kwa nini kuinama? Na ile 42 tungesoma mstari wa pili, liko swali anajiuliza, nafsi yake inamuonea kiu Mungu, ni lini atakapokuja kuonekana mbele za Mungu aliye hai? Hasemi ni lini nitakapokuja kuonekana kwa mchungaji Fidea Chintembo. Hasemi ni lini nitakapokuja kuonekana mbele ya askofu. Hasemi ni lini nitakapokuja nionekane mbele ya mwenyekiti wa ujenzi. Anasema ni lini nitakapokuja kuonekana mbele za Mungu aliye hai. 300,000, lingine kama 150,000, 200,000, 250,000. Sasa watu wamejitoa, watu wamejitoa, watu wamejitoa, watu wamejitoa. Sasa na sisi tukaahidi dirisha dogo. Mtoto wetu mdogo akasema, mbona umeahidi dirisha lenye gharama ndogo? Kama unasema Mungu anaweza, kwa nini nasi tusiahidi dirisha la 500,000? Kama ni msumari ulikuwa umetuingia kisawasawa. Na pale pale tukabadilisha kwamba nasi Tunaahidi dirisha la 500,000. Na Mungu akawa mwaminifu na akatenda. Kwa nami nikaona ule ujumbe amenihubiria mwanangu. Watu wamejitoa dirisha kubwa, mimi nikaona nitakalofanana nalo ni hili. Ndivyo nilivyojiona. Lakini akasema mbona unachokisema kwamba Mungu anaweza, anaweza kwa wengine, hawezi kwako. Kwa Mungu atupe neema yale tunayoyasema na kuyatenda viweze kuendana. Lakini pia Zaburi tuliyoizungumza anaeleza kwamba ataenda madhabahuni kwa Bwana aliye furaha yake. Ni nini anani aliye asili ya furaha yako? Ukisoma ile Nehemia 8:10 anasema furaha ya Bwana ni nguvu yetu. Niwatakie baraka za Mungu wana Mlandizi. Unachokifanya fanya kwa furaha, unachokitenda tenda kwa furaha. Haijalishi wengine amefanyeje, lakini unaenda madhabahuni kwa Bwana kwa furaha. Na ukienda kwa furaha wale ambao mmewahi shiriki vibarua, hata kama ni kukoroga zege, ukikoroga zege kwa furaha linaisha haraka, lakini ukikoroga zege kwa manunguniko, zege unaona kama linaongezeka. Kwa chochote ukifanyacho fanya kwa furaha. Ukichimba ni mtaro, fanya kwa furaha. Ukipiga ni deki kanisani, fanya kwa furaha. Lolote ulitendalo kwa neno, kwa tendo, fanya kwa furaha, maana furaha ya Bwana ndiyo nguvu yetu. Na tukifanya kwa furaha, na furaha ya Bwana inaendelea kutusimamisha palipo na huzuni. Na ndio maana huyu anasema, e nafsi yangu, kwa nini kuinama? Na nafsi ya mtu ikiinama, nafsi ya mtu ikikata tamaa, hakuna kitakachosogea. Usikate tamaa, usivunjike moyo, hata kama wako watu wanaokuvunja moyo. Hebu mtumaini Bwana aliye afya ya nafsi zetu. Maana mida mingine kama binadamu tunavunjana moyo, lakini hebu muangalie aliyetuita, ambaye anamiliki nyakati zetu, ndiye huyo tunayemtumikia. Usikate tamaa, usivunjike moyo, lakini endelea kutambua mchango wa watu wengine. Acha kuangalia mabaya tu ya mtu, angalia na mazuri yake aliyonayo, na kwa mazuri hayo mshukuru Mungu, na kwa madhaifu aliyofanya muombe kwa Bwana ili afike mahala pazuri. Na kila tulitendalo kwa neno au kwa tendo, tufanye yote kwa ajili ya Bwana. Na kila tulitendalo kwa neno au kwa tendo, tuone Mungu anatuona. Na ndio maana imeandikwa, aliye navyo vingi kwake huyo vitatakwa vingi. Mimi nitaona umefanya vizuri, mimi ni binadamu, lakini Mungu atupae kila kitu ndiye anayejua kila kitu. Mtumikieni Bwana kwa furaha, awatunze mwingiapo na mtokapo. Amen. Usinipite Mwokozi. Tutaimba usinipite Mwokozi. Mida mingine katika maisha wako watu wameumia, anaona kuna watu wanampita tu, na ukiwa uko barabarani utasikia watu wakizungumza kwamba huyu jamaa amenipita kama hanifahamu. Lakini kutie moyo mtu wa Mungu, katika unalolifanya Mungu asikupite. Asipite kizazi chako, asipite ofisi yako, asipite afya yako. Anapowatembelea watu wengine, Mungu asikupite. Nafsi yako inapoinama, Mungu aweze kuinua. Endelea kunyenyekea chini ya mkono wa Bwana ili akuinue kwa wakati wake. Wengine wakikubeza, ng'ang'ana na Bwana, ng'ang'ana na Bwana, ng'ang'ana na Bwana, ng'ang'ana na Bwana. Usinipite Mwokozi. Beti mbili, mwisho utaomba.
Mtu ambaye nafsi yake imeinama, amekata tamaa, amevunjika moyo, ni nini kinamsibu yeye anajua, lakini asubuhi ya leo yuko Mungu ambaye yu tayari kukuletea kicheko, kukuletea furaha, kukuletea matumaini mapya. Kama yuko mtu ambaye nafsi yake imeinama, yamkini ni biashara inaenda vibaya, kila unaolifanya unaona haisogei, Mungu analo jambo la kukufanyia kwa wepesi. Na tunaungana na mwimbaji huyu ambaye anasema usinipite unapowatembelea watu wengine. Oh Mungu, usinipite. Kama yuko mtu ambaye nafsi yake imeinama, imekata tamaa, amevunjika moyo, amevunjwa moyo, Mungu analo jambo kukufanyia asubuhi hii, tukimtumaini yeye, tukimwangalia yeye, na yeye ambaye ndiye nguvu yetu, ndiye msaada wetu, aweze kukuwezesha. Baba wa milele, katika jina la Yesu Kristo wanao hai, e Bwana wa uzima, tunakuja mbele zako nikihitaji neema yako, nikiomba nguvu zako. E Bwana, wewe ndiye afya yetu, wewe ndiye tumaini letu katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. E Bwana, ninakuja kwenye madhabahu yako nikisihi neema yako, nikisihi rehema zako. Asante kwa utumishi ambao watumishi wako wanakutumikia katika madhabahu hii ya Mlandizi. E Bwana, asante kwa ajili ya watoto wako, wengine wamejiajiri, wengine wameajiriwa, wengine wameolewa, wengine hawajaolewa, wengine wana uzao, wengine hawana uzao, wengine wanaishi nyumba zao, wengine nyumba za kupanga. E Bwana, wako watu wanalia usiku kucha, hayuko kumfuta machozi. E Bwana, ninakusihi asubuhi ya leo, liko tumaini, kiko kicheko, iko furaha katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Ni Mungu tuponyaye, ni Mungu tupaye matumaini mapya kwa jina la Yesu Kristo. Bwana uletaye furaha, Bwana uletaye amani, Bwana uletaye uzima. Na kama wako watu waliotamkiwa maneno mabaya, nami ninakuja katika madhabahu yako, katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, na kutamkia uzima na kutamkia baraka. Ninafuta kila maneno mabaya uliotamkiwa na adui. E Bwana, kuhani wako, niko kwenye madhabahu yako nikitamka baraka, nikitamka neema katika jina la Yesu Kristo wanao hai. Mungu wa uzima, baraka za Mungu na ziwe juu yako katika jina la Yesu Kristo wanao hai. E Bwana, mkumbuke binti huyu, mkumbuke katika neema yako, mkumbuke katika jina la Yesu Kristo. Umpe kicheko, umpe furaha, umpe amani, inua nafsi yake katika jina la Yesu Kristo. Mifupa yake, mishipa yake na iachilia mikononi mwako katika jina la Yesu. Mungu akutunze kwa jina la Yesu Kristo wanao hai. Mungu akukumbuke, kila ulifanyalo likafanikiwe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Pasaka, na kutamkia neema na kutamkia uweza, nguvu za damu ya Pasaka na ziwe juu yako. Mungu akupake mafuta mapya katika jina la Yesu Kristo wanao hai. E Bwana, mtunze mtoto wako, mpake mafuta yako kila anapokanyaga. E Bwana, akazione baraka zako katika jina la Yesu Kristo. Mungu akukumbuke, Mungu akutunze, Mungu akupe kicheko katika jina la Yesu Kristo. Kila maneno mabaya uliotamkiwa ninayafuta kwa jina la Yesu Kristo wanaochai. Baba wa milele, na achilia uwezo wako na damu yako, damu yenye baraka, damu yenye uweza. Mungu ndiye neema yetu, Mungu ndiye baraka yetu, katika jina la Yesu Kristo wanaochai. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, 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 katika jina la Yesu Kristo. Roho ya mateso ninaivunja kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia moto, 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 moto katika jina la Yesu Kristo. Roho ya mateso imwachie awe huru. Roho ya mateso, roho ya mateso imwachie awe huru katika jina la Yesu Kristo wanaochai, katika jina la Yesu Kristo wanaochai. E Bwana, Mtoto huyu namwachilia mikononi mwako, namwachilia mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu za damu ya Pasaka zikuweke huru, nguvu za damu ya Pasaka zikuweke huru katika jina la Yesu Kristo. Utunzwe na damu ya Pasaka katika jina la Yesu. E Bwana, mtumishi wako yuko madhabahuni kwako, wewe ni Mungu unayemtumaini, unayemwamini, anayekutumikia katika jina la Yesu Kristo. Mkono wako wenye uzima, mkono wako wenye baraka, na wewe juu ya mtumishi wako. Wewe ndiwe tumaini letu, wewe ndiye furaha yetu katika jina la Yesu Kristo. Baba wa milele, mtumishi wako amekuja kwenye madhabahu yako, unajua maumivu na uchungu na shauku alionayo, anakuja kwako, maana imeandikwa, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitapumzisha. E Bwana, kumbuke mtumishi wako, umpe raha, umpe furaha, umpe neema, umpe anayohitaji katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu akukumbuke, Mungu akutunze kwa jina la Yesu. Na achilia nguvu ya damu ya Pasaka, uwezo wa Bwana na kibali cha Bwana kiwe juu yako, uwezo wa Bwana na kibali cha Bwana kiwe juu yako. Natamka baraka, natamka baraka, natamka baraka, natamka baraka, natamka baraka kwa jina la Yesu. Pokea baraka kwa jina la Yesu, pokea akili kwa jina la Yesu, pokea afya kwa jina la Yesu, pokea afya kwa jina la Yesu, pokea akili katika jina la Yesu Kristo, pokea akili kwa jina la Yesu Kristo, pokea afya katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, unahusika na ngozi na afya na mifupa kwa jina la Yesu Kristo. Sante kwa madaktari, sante kwa wazazi, sante kwa walezi. Na achilia damu yako e Bwana, unayetufinyanga mtoto unamwachilia mikononi mwako e Bwana. Natamka uzima, natamka afya, natamka uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Uwe mzima kwa damu ya Pasaka, afya yako na imarike, uwe mzima na kutamkia uhai mrefu katika jina Yesu. Mungu akutunze, Mungu akupe akili, Mungu akutunze, Mungu akupe akili. Bwana akuondolee kila uchungu na maumivu, kila uchungu na maumivu vitoweke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana akupe kicheko, Bwana akupe kicheko, Bwana akupe kicheko kwa jina la Yesu Kristo. E Bwana, kwenye madhabahu hii, kwenye madhabahu hii iweko uwezo wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. E Bwana, tunze mtumishi wako, umpiganie, umlinde, kila maneno mabaya aliyotamkiwa na yafuta kwa jina la Yesu Kristo. Uweza wa kimbingu na wewe juu yake katika jina la Yesu Kristo. Mungu akutunze, Mungu akutetee, Mungu akutunze, Mungu akutetee, Mungu akutunze, Mungu akutetee kwa jina Yesu. Damu ya Pasaka, damu yenye heshima, damu yenye neema, damu yenye afya katika jina la Yesu Kristo. Mungu akutunze kwa jina la Yesu Kristo. E Bwana, mkono wako wenye baraka, mkono wako wenye neema, mkono wako wenye uzima, wape riziki ya kila siku. E Bwana, wakichoka na kukata tamaa, wewe ndiye tumaini letu katika jina la Yesu Kristo. Sante Bwana kwa kuwa neema yako na baraka zako unaziachilia kwenye madhabahu hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naachilia baraka, naachilia neema, naachilia baraka, naachilia neema kwa jina la Yesu. Mungu akukumbuke, Mungu akutunze, kila ulifanyalo likafanikiwe katika jina la Yesu. E Bwana, sante kwa ajili ya ushirika huu wa Mlandizi, sante kwa wachungaji waliopita, sante kwa ajili ya mchungaji aliyepo, sante kwa ajili ya wachungaji watakaokuja, sante kwa ajili ya waumini waliopo, na wengine Bwana wamehama, na wengine wamelala, na wengine hawana ajira, lakini e Bwana wamekujengea madhabahu hii. Baba wa milele, tunza maisha yao, walishe, watunze katika jina Yesu. Na waombea na majirani wanaolizunguka kanisa hili, na watamkia baraka, na watamkia neema majirani wa madhabahu hii. E Bwana, uwalinde, uwatunze, wazione baraka zako kwa jina La Yesu Kristo wa Nazareti. Watoto wako wakija kwenye kwaya, wakija kwenye maombi, wakija kwenye mahitaji mbalimbali kwenye madhabahu hii, wakafunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Baraka zako na kicheko chako e Bwana kiweko kwenye madhabahu hii kwa jina la Yesu. Likuze kanisa lako. Amen. Amen. Mungu mwenye baraka, Mungu mwenye kanisa mnayemtumikia awabariki daima. Amen. Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Baba mwenyekiti wa halmashauri ya mtaa, asante kwa ushirikiano.